Dr. Shein ametoa kauli hiyo hapa Zanzibar katika hotuba yake kwa wananchi katika siku ya kilele za maadhimisho ya miaka 49 ya Mapinduzi, sherehe ambazo zilifanyika uwanja wa Amani baada ya kupokea maandamano makubwa ya wananchi wa mikoa mitano ya Unguja na Pemba na wafanyakazi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Muungano waliokuwa hapa kisiwani, ambapo Dr. Shein amesema serikali haitokaa kimya na haitomvumilia na itachukua sheria zote kuhakikisha inakabiliana na yote anayetaka kuvunja au kuvuruga umoja wa Zanzibari, na serikali inataka kuhakikisha kwamba umoja, amani na utulivu uliokuwepo nchini unaendelea kuwepo katika mfumo wa serikali ya kitaifa.
Wananchi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya saba inaendelea na juhudi zake za kuimarisha umoja, mshikamano na maelewano miongoni mwa wananchi, ambayo ndio siri kubwa ya kuendelea kuwepo kwa amani na utulivu yenye kuimarisha maendeleo yetu. Hata hivyo, katika kipindi cha mwaka 2012 kwa nyakati tofauti tulishuhudia vitendo vya vurugu na fujo ambavyo vilidhibitiwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Katika hotuba yake hiyo, Dr. Shein pia alizungumzia masuala mbalimbali ya hatua ambazo serikali yake imechukua na itaendelea kuchukua, ikiwa ni pamoja na uimarishaji wa sekta mbalimbali za jamii ikiwemo afya, elimu, uimarishaji wa miundombinu na kusisitiza azma ya serikali kuboresha huduma na maslahi ya wafanyakazi, na itaendelea na inaendelea na hivi karibuni muundo mpya wa utumishi ambao utaweka uwiano maslahi kwa kigezo cha elimu utaanza hivi karibuni.
Inatambua umuhimu wa kuimarisha maslahi bora kwa watumishi wake wote. Kwa lengo la kutekeleza azma hiyo, serikali tayari imeandaa miundo ya utumishi ya wizara mbalimbali na taasisi zake na utekelezaji wake utaanza hivi karibuni. Hatua hii itasaidia sana kuleta uwiano wa kimaslahi kwa kuzingatia viwango vya elimu na uzoefu wa watumishi kwa wafanyakazi. Serikali itaendelea kuimarisha maslahi na stahili nyingine za wafanyakazi kadri hali ya uchumi itakavyoruhusu ili wasaidie katika kuendesha maisha yao. Kadhalika, suala la mafunzo ya watumishi limeendelea kuzingatiwa kwa kukimarisha chuo cha utawala wa umma kwa kukipatia jengo jipya huko Tunguu ambalo nalo lilizinduliwa tarehe 5 mwezi huu.
Mapema makamu wa pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa maandalizi ya sherehe hizo, amesema jumla ya miradi 57 imeweza kuzinduliwa katika kipindi cha sherehe hizo zilizoanza Januari 4, hali inaonyesha wananchi kuyakubali na kuyaenzi mapinduzi hayo mwaka 1964.
Mheshimiwa Rais, mahudhurio haya mazuri ya wananchi leo yanatokana na kazi nzuri zilizofanywa na viongozi wa mikoa, wilaya na shehia, viongozi wa vyama vya siasa na wanahabari katika kuhamasisha wananchi kushiriki kikamilifu katika sherehe zetu tangu zilipoanza hapo tarehe 4 Januari 2013.
Katika sherehe hizo, mara baada ya Dr. Shein kuwasili, alipigwa mizinga 21 uwanjani na baadaye kukagua gwaride la vikosi vya ulinzi na usalama ambavyo vilitia fora katika uwanja huo wa Amani. Baadaye vikosi hivyo vilipita mbele ya mgeni rasmi kwa mtindo wa pole pole na baadaye mwendo wa haraka, na pia kushuhudia kikosi maalum cha makomando. Sherehe hizo za miaka 49 ya mapinduzi ya Zanzibar zilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ya Zanzibar na ile ya Muungano, wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Jakaya Kikwete, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal, Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad, wakiwemo pia marais wa mastaafu wa Zanzibar na wale wa Muungano, akiwemo Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Dr. Salmin Amour Juma, Dr. Amani Abeid Karume, mawaziri wakuu wastaafu Mheshimiwa Edward Lowassa, pamoja na waziri kiongozi mstaafu pamoja na Ramadhan Faki na viongozi wengine wa serikali wakiwemo mabalozi wa nje waliopo hapa nchini na viongozi wengine wa mawaziri wa serikali zote mbili ya Zanzibar na ile ya Muungano. Kutoka kisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim wa ITV.